Kwa taarifa ambazo tumezipata muda huu ni kwamba katibu wa CCM Daniel Chongolo ameomba kujiuzulu nafasi yake ya ukatibu mkuu wa CCM. Taarifa ambayo imeripotiwa na mtandao wa Jamii Forum inasema kwamba katika taarifa hiyo Jamii Forum imejihakikishia kuwa barua kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ya kujiuzulu nafasi ya katibu mkuu CCM iliyosambaa mitandaoni ni ya kweli na iliandikwa na Daniel Chongolo. Katika barua hiyo, Chongolo ameeleza uamuzi wake wa kujiuzulu ni kutokana na kuchafuliwa katika mitandao ya kijamii siku chache zilizopita, ambapo amesema imemkumbusha kuwajibika kama kiongozi. Aidha, kumekuwepo kwa taarifa za kuwa amepata ajali, lakini Jamii Forum imethibitisha kuwa gari hilo la ofisi ya katibu mkuu wa CCM lilipata ajali kati ya Machi 2023 na sio tukio la hivi karibuni. Kwa wale ambao bado hawajaipata barua hiyo ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo haijaweza kuthibitishwa na Chama cha Mapinduzi, barua hiyo ambayo imeandikwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imeandikwa Novemba 27, 2023, inasema kwamba yahusu kujiuzulu. Kichwa cha habari cha husika: Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunilea na kunivumilia wakati wote wa uongozi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa Aprili 30 mwaka 2021 niliteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu mkuu wa CCM. Uteuzi wangu ulitokana na mapendekezo yako, upendo wako na uongozi wako wenye mapenzi mema kwangu, kwa chama na taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku chache zilizopita nimechafuliwa katika mitandao ya kijamii. Hali hiyo imenikumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika kwa maslahi ya chama wakati wote ninapotuhumiwa au kuhusiwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni, taratibu, miiko na tamaduni za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uridhie ombi langu kwako la kujiuzulu. Natambua kuwa uimara wa CCM unatokana na uongozi wako imara unaolenga kukuza na kustawisha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sipo tayari kuona Chama cha Mapinduzi kinachafuka kwa kuhusisha au kunasibisha nafasi yangu ya katibu mkuu na uvumi wa matendo, tabia au matendo ninayochafuliwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa naomba uridhie ombi langu. Mwisho, japokuwa si kwa umuhimu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na akulinde dhidi ya hila, husda na watu wote wenye nia ovu dhidi yako, chama, serikali na taifa kwa ujumla, na kuahidi kuendelea kuwa mwanachama, kuwa mwana CCM mtiifu wakati wote. Wako mtiifu, saini hiyo D Chongolo, katibu mkuu. Ni barua hiyo ambayo imekuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kujiuzulu kwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale nchini Tanzania.